Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kujifunza hapa ni kwa habari ya Magdalene. Sasa tunajifunza nini? Ile kuwa wa kwanza kabisa kwenda kabrini, tunajifunza nafasi ya kumtafuta Mungu kwanza na kutafuta ufalme wake kwanza. Aliamka alfajiri mapema, wanafunzi wote wamelala, wana hofu, hawana habari ya kwamba tunaenda kaburini. Yeye amechukua mafuta, amemtafuta rafiki yake anaitwa Mariamu, ndugu yake mama yake Yakobo, amemchukua na mtu mwingine anaitwa Zalote, wametoka pamoja, wanakimbia kwenda kaburini. Tunaona ile kutanguliza ufalme wa Mungu, kuona ya kwamba ni vema nikautazame kwanza mwili wa Kristo kabla ya mambo yangu, nimtazame kwanza Kristo na kuwaza kwanza kwa habari ya Kristo kabla ya mambo yangu. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi zifanyike. Sio hivyo tu, anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mnazidishiwa. Mika anauliza mnawaza nini juu ya Bwana? Wakati mwingi tunawaza kwa habari ya mambo yetu, tunaamka tunawaza kwa ajili ya mipango yetu, tunaamka tunawaza kwa ajili ya ratiba zetu. Lakini Magdalene alipoamka aliwaza kwa habari ya Yesu, ya kwamba sijui Yesu kule yukoje, sijui mwili wa Yesu kule ukoje. Akachukua na marhamu ya gharama na mafuta ya gharama, akaenda kwa ajili ya Yesu. Na mimi nakuombea na kukushauri ya kwamba hata wewe katika mambo yako yote, la kwanza muwaze Yesu, muwaze Mungu, tazame Mungu, angalia kwa habari ya Mungu kwanza. Iwe ni jioni, waza kwa habari ya Mungu kwanza. Iwe ni usiku, waza kwa habari ya Mungu kwanza. Iwe ni asubuhi, waza kwa habari ya Mungu kwanza. Mungu kwanza. Sema Mungu kwanza. Mara nyingine sema Mungu kwanza. Alfajiri kungali giza bado, akaona niende kwanza nikaone kaburini kuna nini, na mafuta ya kwenda kumpaka Yesu. Ya kwamba amemkuta sio hoja, lakini ameenda kwa ajili ya Mungu kwanza. Jambo lingine ambalo naliona hapa ni kwamba huyu mwanamke alisimama karibu na kaburi, aliendelea kulia wakati wenzake wameingia ndani ya kaburi. Yaani Yohana ameingia ndani ya kaburi, amemfuata Petro wako ndani ya kaburi. Yeye akaendelea kulia nje, analia kwa huzuni, anatafakari. Tunajifunza subira, tunajifunza hali ya maombi, tunajifunza udadisi, tunajifunza hali ya kujali. Machozi yanaonyesha kujali. Tunajifunza kwa habari ya ufuatiliaji kwa kina. Wale wameenda kuangalia leso, wameenda kuangalia matambara kule ndani na zile sanda na kila kitu, ye bado yuko hapa nje anatafakari. Kuna watu ambao ukimwambia jambo anaweza kutafakari kwa muda kidogo, na hawa wakati mwingine ni wazuri zaidi kuliko anayefanya haraka akakosa kutafakari kwa kina. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanajipa muda wa kutafakari jambo, lakini kuna mtu anafanya jambo haraka sana, na anaweza akawa na taarifa za haraka zisizo sahihi kwa sababu ya haraka yake. Angalia kitabu kinavyosema, nilivyosoma maandiko haya na kusomea haraka haraka. Maandiko yanasema hivi, walipokuwa wamefika, wameenda pale kaburini, maandiko yanasema hivi, nitasoma ule mstari wa nao wakamwambia mama. Sasa wakati huo tayari hawa ndugu wameshaondoka, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi aliinama. Sasa kumbuka, anakuja kuinama wakati Yohana na Petro anasema tumeshajua kilichotokea, wameondoka zao. Amen. Amen. Mstari wa nyuma huu hapa. Kwa maana hawakulijua andiko. Mstari wa 10, basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Mstari wa 11, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi. Kwanza alikuwa wa kwanza kwenda kuliona kaburi, akaenda akawaambia nyumbani, wakaja mbio wao. Yeye akawa wa mwisho kufika tena, lakini alipofika akasimama tu nje akatulia. Unajua kuna watu wanaweza wakatangulia wakawa na mbwembwe wasiwe na ufanisi. Wanatangulia hawana nini? Ufanisi. Na sio inawagharimu wao peke yao, inawagharimu na watu wengine wengi ambao watasikia kutoka kwao. Wale wameenda wameona sanda, hawajasikia kinachofuata chochote. Maandiko hapa yanasema Mariamu alipokuwa ameendelea kuchunguza na kuangalia ndani ya kaburi, nini kilitokea? Mstari wa 12 anasema akawaona malaika wawili. Wale wenzao waliotangulia, wale wenzake Yakobo pamoja na Petro, hawakuwaona malaika wawili. Waliona sanda, waliona nini? Ile leso alikuwa amefungwa marehemu Yesu kabla hajafufuka, amefungwa mle. Waliona hivyo. Mariamu Magdalene aliporudi anaangalia vizuri na ile hali ya mguso wake wa machozi, anaendelea kutafiti nini kinaendelea hapa. Anasema akawaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, Hapo alipolazwa Yesu. Ninakuombea unapoona kuna changamoto na majaribu na matatizo, usiwe mwepesi sana wa kupaniki, uwe mwepesi wa kuwa na huzuni ya ndani ya kujiuliza ni kwa nini imekuwa hivi. Na katika kutulia kule na kutafakari kule, kuna nguvu ya Mungu itakusaidia kuona majibu na kusikia ambayo wengine hawasikii na kuona ambayo wengine hawajayaona, na utakuwa na matumaini katika jina la Yesu. Haleluya. Wenzie wametazama, wameondoka, hawajaona malaika, hawajaona chochote. Mariamu aliona malaika wawili ndani ya kaburi. Maandiko yanasema mstari unaofuata, naye alipowaona wakamuuliza. Wale walishia kuulizwa na sanda, walishia kuulizwa na leso, wakaondoka zao. Leso ndo ziliwauliza, basi mnatupekua pekua, mnatupekua pekua, mnatupekua pekua, wakaishia hivyo. Hawa wakaulizwa na malaika. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoona kuna mahali unapita kwenye shida, labda unajiuliza, unatafakari na kuwaje, kuwa makini kutulia. Huwa kunakuwa na majibu, huwa Mungu anaongea, huwa Roho Mtakatifu anaongea, huwa kuna sauti kutokea ndani, sauti ya dhamiri inaweza kukuambia jambo. Lakini ukiwa mwepesi wa kuangalia hawa wanaoongea nje, wale wanaomwambia twende mama, tumeshaangalia twende, wangeondoka. Asingewaona malaika, asingeongea na malaika. Na kuombea, kuna mambo uongee na Yesu moja kwa moja, na malaika zake wanaotumwa kukuhudumia waongee na we moja kwa moja. Usiishie kama walivyoona leso pekee. Bwana akaseme na we katika jina la Yesu. Wakaongea na malaika, wakazungumza, akapata habari anayoenda nayo sasa kwa wanafunzi, sio kama wale wawili walioenda, tumeona leso zake, tumeona amefufuka, tumeona. Sema amen. Maandiko yanasema mstari unaofuata, naye akiisha kusema hayo akageuka. Hiyo ilikuwa ni nyingine tena. Baada ya kuongea na malaika akageuka. Alipogeuka anasema akamuona nani? Yesu. Kumbe unapoona kuna maswali mengi, kitu gani kimetokea mbele yako, ukitulia utamuona Yesu. Ukipita kwenye magumu ukitulia utamuona Yesu. Maandiko yanasemaje? Mungu kwetu ni msaada uonekanao tele wakati wa mateso, wakati wa maswali, wakati umekata tamaa. Hebu tulia hapo, jiulize vizuri na moyo wako utulize kwa Bwana. Bwana atakwambia, utamuona Bwana akisema, inuka mwanangu, jitie nguvu, Bwana yuko pamoja na wewe, hautagarikishwa. Lakini ukiwatazama wanaoondoka, na wewe utaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Tunachojifunza kwa Magdalene ni vile alivyokaa pale kaburini, wenzake wanaendelea kuingia na kuangalia, yeye anatulia, anatafuta kwa nini, anajihoji kwa nini, anauliza nafsi yake kwa nini, anamuuliza Mungu kwa nini, nataka nijue zaidi, nataka nifahamu zaidi. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Unapotafuta kujua zaidi mambo ya Mungu, Mungu sio dhalimu, atakupa kuyajua. Alipotafuta kujua zaidi nini kimetokea kwa ajili ya mwili wa Kristo, maandiko yanasema malaika wakamwambia, mama, unamtafuta Yesu mahali alipolala wafu, hayupo hapa, amefufuka, ameenda zake Galilaya. Utaambiwa habari njema ya matumaini. Hata kama wenzio wameondoka na habari ya huzuni, hautakuwa na huzuni, utakuwa na matumaini. Jambo la muhimu ni ule moyo wa subira, moyo wa kutulia, kuyaangalia mambo kwa jicho lingine, wala sio jicho la haraka haraka, bali ni jicho la rohoni, ni jicho la kumsikiliza Mungu katikati ya tashwishwi. Hapo hapo Mungu ukimsikiliza, anaweza hata akauambia upepo tulia, upepo ukakoma. Wale waliokuwa wanahangaika kuchota maji, wanamwaga maji, wanamwaga maji, walipogundua amelala kwenye shelter, akamwambia mbona umelala? Akamwambia upepo tulia, muamshe Yesu, ataamka pamoja na wewe, atatuliza dhoruba zako, maswali yako yatakoma. Vile tu umetulia kutafiti kwa nini imekuwa hivi. Usiwe na haraka, usiwe mtu wa papara, usiwe mtu wa kupaniki, uwe mtu wa kusikiliza Bwana anakuambia nini. Hata katikati ya magumu Yesu akasikiliza, akasema kikombe kiniepuke, lakini si mapenzi yangu, mapenzi yako yatimize. Malaika akaja akamtia nguvu, akainuka akasema sasa ni saa imewadia, mnamtafuta nani? Wakadondoka chini, akamwambia nikamateni, wakamkamata. Hapo tayari ameisikia sauti kutoka juu. Ukiisikia sauti kutoka juu itakupa ujasiri, utakuwa na uhakika hata mbele ya adui zako, hata mbele ya vita, utakuwa na uhakika, utakuwa shujaa, utasimama kama shujaa wakili wa siri za ufalme wa Mungu.
Wewe sio wa ulimwengu huu, wewe ni wa mbinguni. Wewe sio wa kuogopa, wewe ni jasiri. Wewe ni mtu wa kushinda, tena umeshinda na zaidi ya kushinda. Hebu tulia, sikiliza ndani yako kuna kuambia nini. Hata kama mbele yako kuna Goliati, usiogope, Bwana atajitwalia utukufu, maana yeye alishinda akafufuka akasema, nanyi mtashinda na zaidi ya kushinda. Cha muhimu, hebu kuwa na utulivu. Kuwa na utulivu. Mwambie mwenzio kuwa na utulivu. Wakati mwingine unakuta kwenye ndoa kuna misukosuko namna hii, unakuwa na haraka, unaweka na mabegi, unapaki. Unawaambia na majirani naondoka. Ukishawaambia naondoka, baada ya muda inarudi hasira, afu anakuuliza mbona hujaondoka? Unakuwa umejiaibisha. Kwa sababu ungekuwa na utulivu kidogo. Mama mmoja siku moja aliambiwa na mume wake, ng'ombe we. Akatulia, akasema, huenda mume wangu huyo alimuona ng'ombe labda huku nyuma anapita. Sasa akawa anamzungumzisha ng'ombe. Mimi siwezi kuwa ng'ombe. Sasa wakati mwingine kwa sababu ya panic katika situation ngumu, unaloliamua na kulifanya halikupi matokeo chanya. Halikupi matokeo chanya. Kwa mfano, Biblia ina mambo mengi ya kuwatetea wanadamu. Na mtu akiamua kuchukua Biblia akajificha kwenye vifungu vya Biblia, anajitetea kwenye kila kona. Kwenye kila kona. Na ndio maana wakati mwingine lazima uwe na umakini kama ambavyo mama huyu alikuwa na utulivu kaburini. Ni kweli ni kaburini sawa, lakini alihitaji utulivu. Unajua kaburini unazika na kuondoka. Hata ukienda unang'ong'oa majani na kuondoka. Yeye alikaa, unajua alikaa. Mwambie mwenzio saa nyingine hata kama ni kaburini tulia. Mwambie hata kama ni kaburini tulia. Unajua unaweza kusema anatuliaje kaburini kuendelea kutafakari kaburini? Lakini kule kutulia alipata majibu ambayo wengine hawakuyapata. Ni sawa na wewe ukiwa kwenye shida alafu unaendelea kutulia unatafakari. Yaani unaweza kupata majibu ambayo wengine hawayapati. Wanashangaa baadaye umetoka na nguvu nyingine na solution na utatuzi. Halafu wewe unasema kwa sababu nilikuwa nimetulia nikapata majibu. Waliokuwa wamekimbia na kuondoka hawapati majibu. Zamani tulikuwa tunafanya mitihani, ulikuwa ukishafika namna hiyo unakuta pepa imekupiga uoni majibu yoyote, una swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Mwalimu anasema vijana wangu tulieni, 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 tulieni. Unaona swali la kwanza aliendi, la pili aliendi, la tatu aliendi. Sasa baadaye kishakwambia tulieni, ukishatulia kabisa baada kama dakika 5, 6 au 8 labda, unaweza kujikuta la 9 linatembea. Amen. Wangapi walikuwa wanakutana na hiyo kitu? Uliwahi kukutana na hilo jambo? Yaani umesha panic mwanzoni kama dakika 6 hivi, jasho limekutoka, alafu baadaye unagundua la 9 linaenda lote. Unarudi tena unakuta la pili, kumbe bwana nilikuwa sioni nini. Sasa wale watu hawakumuona malaika, hawakuona malaika, hawakumuona Yesu, wameondoka kaburini, kumbe Yesu yupo na malaika yupo. Unaweza kuwa unakimbia hapo, unapokimbia Yesu yuko pale, alikuwa anakusubiri atende, wewe unakimbia. Usiwe mwepesi wa kukimbia, tulia, Bwana akuonekanie, aseme na wewe, akwambie mambo yako, nawe utawaambia wengine, nimemuona ameniambia mambo yangu. Sema amen. Huyu mwanamke alienda akamwambia nimemuona, nimemuona. Wale walisema tumeona leso, tumeona na nini? Na ile sanda. Unajisikiaje ukirudi unasema tena wale ni wanaume, jamani wanaume. Wameenda mbio mbio tu, tumeona nini? Sanda na leso. Mama mmoja anarudi pale. Jamani amesema twende Galilaya. Anarudi na taarifa. Anarudi na kitu ambacho kiko thabiti. Anaambia tumeona kule Yesu ameongea na mimi, malaika wawili wameongea na mimi. Petro anarudi, wamewaona wapi? Si tulikuwa pale bwana, we mama umeona wapi? Mama anambia hivi, ameniambia na nimemwambia Kiebrania. Raboni akaniambia, nikamwambia mwalimu wangu tumeongea naye Yesu nimemuona. Angekuwa na hizi smartphone angekuwa amemrekodi na sauti, anarudi anambia hii hapa sikiliza. Nimemuona na nimeongea naye huyu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimuona Yesu utawaambia watu nimemuona Yesu. Ukimuona Yesu utawaambia watu nimemuona, na utakuwa na macho yako yatatuambia umemuona. Ujasiri wako utatuthibitishia kwamba umemuona. Uoga wako utatuthibitishia kwamba hujamuona. Jina la Bwana libarikiwe. Petro anajifungia, wameenda kwenye chumba wamejifungia. Mwanamke ametulia tu anafuatilia. Nini kiko hapa? Nini kimetokea hapa? Anatamani kujua zaidi, anatafiti zaidi. Maandiko anasema ndipo akamuona malaika, akaongea naye, na baadaye akaongea na Yesu akiwa na taarifa sahihi kabisa. Sasa tunafuata anasema Yesu akamwambia, mama, unanilia nini? Unamtafuta nani?
Huku akidhani labda huyu ni mlinda bustani, akasema kama unajua alipo uniambie nikamuondoe. Maandiko yanasema Yesu akamwambia Mariamu, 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 we Mariamu. Mariamu akasema ah, Raboni, mwalimu wangu. Ah, sijui alimkumbatia. Anapokimbia namna kumkumbatia, kutaka kumshika, Yesu anamwambia hivi, usinikumbatie, usinishike. Sijaondoka bado kwenda mbinguni. Sijaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Sijaenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Au usinishike sasa, hupaswi kunishika. Ni mimi ndio, ni mimi nimefufuka, nimefufuka, niko hapa kwa ajili yenu. Nenda kawaambie wenzio. Anamwambia nenda kawaambie, kawapashe habari ya kwamba nimefufuka, mtangulie kwenda Galilaya, ndiko mtakakoniona. Wanafunzi wote na Petro na wengine wakaenda Galilaya, na Yesu akawa Galilaya, akawatokea kwao, akawaambia amani iwe kwenu. Akawatokea mara ya pili kwenye nyumba aliyojifungia kwa hofu, akawaambia amani iwe kwenu. Bwana akionekana kwako atakwambia amani iwe kwako, atakwambia amani iwe kwako, atakwambia amani iwe kwako, atakwambia amani iwe kwako. Hata kama una hofu atakwambia amani iwe kwako. Pokea amani katika jina la Yesu. Simama pale ulipo. Tutaimba kwa ufupi tena tukimwabudu Mungu kidogo, na baada hapo tutamshukuru Mungu kwa ajili ya hii siku ya kukumbuka vile Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yetu. Haleluya. Waimbaji ni waombe tafadhali kwa ufupi tukiimba wimbo huu na kila mmoja akitafakari na kumshukuru Mungu kwa yale ambayo unaenda kujifunza kwa habari ya Mariamu Magdalene, lakini pia kwa habari ya Yohana, lakini pia hata kwa habari ya Petro. Na wewe unawezekana uko kwenye position fulani na unatafakari sana mambo mengi yanayokutokea, lakini Mungu akupe neema kuwa mtu usiye na hofu, kuwa mtu unayejaribu kuyafuatilia mambo na utulivu ndani yako unaomzidi Petro. Utulivu wa Mariamu ulikuwa ni mzuri zaidi na ufuatiliaji wake ulikuwa ni mzuri zaidi kuliko hata ule wa Petro. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wewe.